Hivi majuzi nilifanya interview na HEMEDY PHD, na katika mazungumzo yetu nikamuuliza kwa mwaka huu anipe list ya ngoma 5 za hapa nyumbani ambazo yeye pengine anazikubali sana, ndio tano bora yake kuanzia Januari hadi kufikia sasa hivi. Ni nyimbo gani ambazo anazikubali? Lakini HEMEDY alisema kwamba kiukweli kwa nyimbo za hapa nyumbani ni ngumu sana kusema kwamba anasikiliza. Yeye mara nyingi anasikiliza ngoma za nje, ila iko moja ya msanii wa hapa nyumbani ambaye ni ABBY CHAMS na ngoma ni Milele. Anasema Milele ni ngoma fulani hivi imetulia, ina utulivu sana, na ndio maana amekuwa anaipa sana sikio. Hebu tujikumbushe kile ambacho HEMEDY alikizungumza. Ndio, nataka unipe ngoma 5 ambazo kwa mwaka huu HEMEDY zimekubamba sana na pengine kwenye simu yako, kwenye gari unasikiliza muda wote. Ngoma 5.
You don't care zatoka wapi au za kibongo? Ah, bongo bwana. Ah, mimi na shida sana na sorry to say this, na sizisikiza Bongo Flava, lakini niko too picky, niko too picky, yani niko too picky sana na napenda sana mziki mzuri ambao hauna makelele, ule ndo unanigusa mimi. Mimi nikikwambia recently labda katika Bongo Flava wimbo ambao nimeusikiza sana wa ABBY CHAMS unaitwa Milele. Yeah, Milele nimeusikiza sana. Yes. That's classic. Nimeusikiza sana huo wimbo. Najaribu kukumbuka wimbo mwingine upi. Yani umo. Yani nasikiza sikiza several, lakini huo nimeusikiza sikiza sana. Yeah, mimi mtu wa mbele sana. Yeah. Mimi mtu wa kina Chris Brown, Drake sana. Yes, hao, yeah.
Nadhani umemsikiliza hapo PhD akielezea kwa jinsi gani anayekubali Milele. Sasa ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa ABBY CHAMS, Septemba 14 aliposti kipande kifupi cha ngoma yake ya Milele. Ni kama teaser hivi kwenye kupromote ngoma fulani ambayo HEMEDY anasema anaikubali sana. Sasa kwenye hii posti kuna comments za watu wengi kwelikweli ambao wamekuja kunyoosha mikono kwa hiki ambacho ABBY CHAMS amekifanya kwenye Milele. Napitia maoni ya watu wachache, alafu pia nitakuachia wewe uniambie hii ngoma ya Milele ya ABBY CHAMS unaipa asilimia ngapi? Sawa, sasa miongoni mwa watu ambao walicomment kwenye post ya ABBY CHAMS ni Harmonize. Alikuja hapa na kuandika hujawahi imbaga hivi, alafu akamaliza na kumnyoshea mikono na emoji za fire, kwamba anasema tangu pengine ameanza kusikiliza kazi za ABBY CHAMS kwenye Milele amenyoosha kweli kweli, yani huko nyuma hakuwahi kuimba katika ubora ambao amefanya kwenye Milele. So Konde ameikubali Milele kwa namna hiyo. Lakini pia nimeona comment ya wakazi ameweka emoji za fire. Unaona Sky pia amekuja hapa kusema kali mdogo wangu, na Chidi nimeona pia Chidi amekuja kuweka emoji za fire, na watu kibao kukubali ABBY CHAMS ambacho amekifanya kwenye Milele. Nadhani umesikiliza ngoma ya ABBY CHAMS Milele. Watu wengi sana wameikubali na kusema ni ngoma bora kweli kweli. Nataka uniambie umeisikiliza Milele ya ABBY CHAMS, unaipa asilimia ngapi? HEMEDY PHD anasema ndiyo ngoma yake bora. Harmonize vile vile alipagawa baada ya kuisikia Milele. Wakazi na watu kibao wameisifia sana hii kazi. Na kuachia wewe uniambie unaipa asilimia ngapi Milele ya ABBY CHAMS?
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.